Jumapili ya leo ya tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, katika ibada iliyoongozwa na Mchungaji Ellis Ikambuza, alitoa neno kwa waumini kuhusiana na moyo wa ibada. Je, wewe unaelewa nini maana ya moyo wa ibada? Mchungaji Ellis anaelezea maana ya moyo wa ibada.
Ibada ni kusujudu, ibada ni kutukuza, ibada ni kuheshimu, ibada ni kunyenyekea. Unanyenyekea nini? Unanyenyekea nguvu iliyo zaidi ya nguvu yako, ama uwezo ulio zaidi ya uwezo wako. Wenzetu wanasema ni the supernatural power. Hii ni nguvu iliyo juu yako. Unasujudu, unatukuza, unaheshimu, unanyenyekea. Katika Zaburi ya 95 mstari wa 6, njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa hiyo kwa kwetu waumini tunaposema tunanyenyekea, tunaheshimu, tunatukuza, tunafanyaje? Tunajua tunatukuza nguvu iliyo zaidi yetu, lakini ni Mungu wetu wa wale wasioamini nao wana namna yao ya kuabudu. Sio kama mnanielewa. Nao wana namna yao, nao wana ibada zao. Na ni hivi, kama moyo wako hauko kwa Mungu aliye hai, uko kwa Mungu mwingine. Yaani hiyo ni hakika. Kama hauko kwa Mungu aliye hai, uko kwa Mungu.
Licha ya kuelezea maana ya moyo wa ibada, Mchungaji Ellis pia aliweza kuelezea umuhimu na sababu kubwa ya kuwa na moyo wa ibada kwa waumini.
Moja, ibada ni njia ya mawasiliano na mahusiano kati ya mtu na Muumba wake. Bwana asifiwe. Zingatia maneno haya mawili: mawasiliano na mahusiano. Ni kwa njia ya ibada tunawasiliana na Mungu, tunahusiana na Mungu. Tunasema ibada ni njia ya mawasiliano na mahusiano. Ili ujenge mahusiano na Mungu lazima uwe mtu wa ibada. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu katika ibada kuna vitu mbalimbali. Hapa nimesema kupitia ibada mtu anawasiliana na Mungu kwa njia zifuatazo: maombi. Namba mbili, tunawasiliana na Mungu kwa njia ya sifa na kuabudu. Amen. Tunawasiliana na Mungu kwa njia ya matoleo. Kwa hiyo matoleo yanatukonekti na madhabahu ya Mungu. Amen. Ni njia ya mawasiliano, lakini tunawasiliana pia kwa njia ya neno la Mungu. Hapa mmekaa mko mnasikiliza neno la nani? Na mimi hapa nikasema shetani akitaka kummaliza mtu kwenye maisha yake anaanza na kumnyang'anya moyo wa ibada. Akisha kunyang'anya moyo wa ibada, wewe wakuli laheri. Ibada huleta mabadiliko ndani ya maisha yako. Ibada inaleta mabadiliko ndani ya maisha. Kadiri unavyomsogelea Mungu, kadiri unavyofanya mawasiliano naye, kadiri unavyojenga urafiki naye, ndivyo ambavyo anakutengeneza, anakuumba upya. Haleluya! Kuna vitu vinaondoka kwenye maisha, utaanza kuishi dhamiri na kushtaki kwenye vitu fulani, utaambiwa tabia hii siitaki. Sauti nyingine inakwambia, inakusemesha tu, kwa sababu tayari una urafiki na huyo Mungu. Ibada haipaswi kuwa tukio la nje tu, bali ni mguso wa ndani unaopelekea mabadiliko ya maisha. Na nje hapo, Biblia inasema kama unaabudu hakuna mabadiliko. Biblia inasema hiyo ni ibada ya kinafiki. Ibada inaimarisha ushirika. Katika Agano Jipya, ibada ya pamoja ilikuwa sehemu ya jumuiya ya waamini. Walikutanika pamoja. Amen. Walikutanika pamoja. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 mpaka 47. Ibada huimarisha ushirika kati ya Wakristo, maana yake kati ya muumini Na muumini mwenzako. Na tunasema jambo hili linajenga upendo, mshikamano na kuhudumiana. Bwana asifiwe. Ibada inaimarisha ushirika kati yetu. Amen. Inaimarisha ushirika, tunaimarishana, tunatiana moyo. Ukisoma ile Waebrania anasema wala tusiache kukutana, si ndio? Kama ilivyokuwa desturi ya wale wengine, katika kukutana tunaonyana, tunatiana moyo. Ndugu, upo unaendeleaje? Safari bado inaendelea? Ndio, urachahema nanje ndachari mu nzira. Haleluya! Lakini hiyo haiondoi ibada binafsi. Halo, bado unahitaji kuwa na ibada binafsi, wewe na nani? Na Mungu.
Sanjali na mchungaji Ellis Ikambuza kuelezea umuhimu na maana ya moyo wa ibada, muumini mmojawapo ambaye na yeye anasalia katika kanisa la Anglikana Murugwanza na aliyeshiriki ibada hii, na yeye pia ameweza kuelezea umuhimu wa moyo wa ibada na maana ya moyo wa ibada.
Naitwa Asheri Amos, ni muumini katika kanisa kuu la Murugwanza. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Ibada ya leo nimejifunza mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na moyo wa ibada. Moyo wa ibada ni kutokana na mafundisho ya leo, ni ile hali ya muumini au muamini kuwa na connection vizuri na Mungu, ambapo moyo wa ibada ni kujali vile vipindi vyote vya ibada, vipindi vya katikati, tofauti na ile ibada ya Jumapili. Kwa tukiachana na ibada ya Jumapili, ili mtu uwe na sifa za kuwa na moyo wa ibada, lazima upitie mafunzo mbalimbali ikiwemo na vipindi katikati ya wiki, ndo moyo wa ibada. Ninachoweza kusema kwa waumini wenzangu ni kujali vile vipindi vya katikati ya ibada, kwa sababu zile ibada za katikati zinasababisha kudumisha ile connection na Mungu.
Na mtazamaji wa Bilomo TV, hapa ndipo kanisa la Anglikana Murugwanza, kanisa kuu, sehemu ambayo ibada imeweza kumalizikia kwa siku ya leo. Na siku ya leo tumejifunza kuhusiana na moyo wa ibada na mchungaji Ellis Ikambuza ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa ibada ya leo, amewashauri waumini kuwa na moyo wa ibada. Na nikiripoti kutoka Ngara, Kagera, hapa Murugwanza kanisa kuu, mimi ni Josephat George.